Katika tukio lililoibua mshangao mkubwa kwa wakazi wa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Colonel Magembe, jina limehifadhiwa, amepatikana akiwa hai wiki moja baada ya kudaiwa kushambuliwa na kuchukuliwa na mamba katika ziwa Victoria. Inadaiwa kuwa tukio hilo lilitokea Machi 2 mwaka 2026 katika kitongoji cha Ilondo Magharibi, kijiji cha Buzengwe, kata ya Kagunguli wilayani humo, ambapo binti huyo mwenye umri wa miaka 18 alidaiwa kuvamiwa na mamba majira ya saa 11 alfajiri alipokuwa akioga ziwani akijiandaa kuelekea shuleni. Hata hivyo, katika hali iliyowastaajabisha watu wengi, mwanafunzi huyo alipatikana akiwa hai alfajiri ya jana Jumatatu Machi 9 mwaka 2026 majira ya saa 11 katika eneo hilo hilo alilodaiwa kuchukuliwa na mamba, huku akiwa hana majeraha wala mchubuko wowote mwilini. Kwa mujibu wa mashuhuda ambao ni wavuvi waliokuwa wakifanya shughuli kando kando ya ziwa Victoria, ndio waliomuona kwanza akiwa amelala karibu na maji akiwa katika hali ya udhaifu na kushindwa kuzungumza. Baada ya kugunduliwa, wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi walimchukua na kumpeleka katika hospitali ya wilaya ya Ukerewe Bomani iliyopo Nansio kwa ajili ya matibabu na uchunguzi zaidi. Akizungumza hospitalini hapo, baba wa mwanafunzi huyo Deonatus Salvatori amesema familia yao ilishakata tamaa kumpata binti huyo akiwa hai na hata walikuwa tayari wameshaanza taratibu za maombolezo.
Ile alfajiri saa 11 tunakuja kuamshwa na wavuvi kwamba amkeni, amkeni, binti yako amepatikana. Tuliposhuka kwenda ziwani tukakutana nao kwenye njia panda unaelekea ziwani, basi tukamshika tukaja naye nyumbani. Tulipofika pale nyumbani, mkusanyiko wa watu ulikuwa ni mwingi sana. Maana watu walikuwa wameshapigiwa simu kwamba yule mnayemtafuta amepatikana. Tukaamua sasa twende uwanjani. Tulivyofika uwanjani watu walizidi zaidi, na ndipo ulipotolewa ushauri kwamba hapana, hili swala liko kisheria zaidi, tunatakiwa twende polisi ili baadaye huyu aje aendelee na matibabu yake. Waliomkuta pale walimkuta amelala. Sasa mmoja alikuwa amepita nchi kavu na wengine walikuwa wanatembelea ufukoni na mtumbwi. Walipomulika tochi ndo wakagundua kwamba kuna mtu hapa. Wakashusha mtumbwi wakafika pale nchi kavu, wakamwona, akasema huyu si binti yake Deo. Hakuwa na majeraha, alikuwa vizuri tu, ila alikuwa haongei na mpaka sasa haongei. Ila kwa alivyofika hapa baada ya muda kidogo, basi walipompeleka odini ndiko tukagundua kwamba ana uwezo wa kuandika. Lakini tulifanya matanga na hatimaye watu wakaona hapa hili basi haliwezekani, bora tutawanyike twende majumbani. Matumaini ya kumpata yalikuwa yameisha. Make tulipositisha sasa tukabakiza kusema kwamba wakipata mabaki yoyote kokote kule basi tuweze kupewa taarifa. Tulijua kwamba tayari huyu amekwisha fariki.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Ukerewe Bomani, Dr. Bunihaya Kaila amesema mwanafunzi huyo alipokelewa hospitalini hapo majira ya saa 1 asubuhi akiwa dhaifu na kufanyiwa uchunguzi wa awali ambapo vipimo vya awali havikuonyesha uwepo wa majeraha yoyote mwilini yanaweza kuashiria kuwa alikuwa ameshambuliwa na mamba.
Mtoto huyu ameletwa akiwa na changamoto. Kwa mjibu wa maelezo ya ndugu aliokuwa naye ni kwamba mtoto huyu inasemekana alikuwa ameshambuliwa na mamba.
Basi nikafanya nini? Nikaondoka, lakini sikuwepo nyumbani mpaka hatua na kuamka na kurudi nyumbani.
Tulipompokea sisi mtoto tulimfanyia uchunguzi. Baada ya uchunguzi tuliofanya ilibainika kwamba mtoto hakuwa na majeraha yoyote kwenye mwili yanayoashiria kwamba alikuwa ameshambuliwa na Mamba.
Naye kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe Goodluck Mtigandi amesema uchunguzi wa awali uliofanywa pia haukubaini uwepo wa dalili ya mnyama hatarishi katika eneo alilodaiwa kushambuliwa, huku akisema mamlaka zinasubiri mwanafunzi huyo apate fahamu vizuri ili aeleze kwa undani kilichotokea na mazingira halisi ya kutoweka kwake.
Hakuna siku tumeenda kulinda Buzegwe, hakuna siku tupata taarifa kwamba kuna tishio la mamba Buzegwe, na wala hatujapata taarifa kwamba mtu kajeruhiwa. Hata mimi nilipopata taarifa kwamba Buzegwe imetokea nilishangaa, na nilifika pale nikamwambia kwa muda wote ambao nimefanya kazi hapa sijawahi kupata taarifa ya mamba, changamoto ya mamba Buzegwe. Kukamatwa na kiboko mpaka tuthibitishe kwamba kiboko kamkamata. Na kila mnyama ana mnyama, wanyama wote hatarishi wanakuwa na tabia zao, akikamata anafanya nini. Na sisi baada ya kwamba mnyama ameshakamata, tunaanza kufuatilia tujue kweli ni viashiria vya mnyama gani afanya nini aliyekamata.